Ya ghadiyan fi ghaflatin waraiha, ewe ambaye kwamba uliyeghafilika na kesho kuondoka kwake, ewe ambaye kwamba uliyejisahau ukaona utaishi milele katika dunia hii, ni kama kwamba hautokufa katika dunia hii. Ila mata tuhsinu alqabaiha, mpaka lini hautoyafanya mazuri yale mabaya yako na yale maovu yako? Kila ukikaa unasema insha Allah kesho nitabadilika, insha Allah kesho nitasali, insha Allah kesho nitaacha kunywa pombe, insha Allah kesho nitaacha kula riba, insha Allah kesho nitaacha kuzini. Mpaka lini wewe hautoyabadilisha maovu ambayo unayoyafanya? Wa kam ila kam la takhafu mawqifa, na ni wangapi na wangapi leo hawaogopi kusimama mbele ya Allah subhanahu wa ta'ala, siku ambayo watu watakwenda kuulizwa maswali mbalimbali. Wangapi leo hawaogopi kusimamishwa mbele ya Allah? Yastantiqu Allahu bihi aljawariha, siku ambayo Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala atakwenda kuvizungumzisha viungo vyetu hivi wanadamu. Kawaida wanadamu hapa duniani tuna njia nyingi za kujitetea. Mojawapo njia ya kubadilisha matokeo ni kutumia vyeo vyetu na kutumia fedha au mali Allah jalla fi ula aliyotujalia nayo. Leo pesa hii na cheo ina uwezo mtu kwenda kubadilisha haki akaifanya batil na batil akaifanya haki. Ndio maana Allah jalla fi ula kumwonyesha huyu mwanadamu ya kwamba mimi nipo na jeshi langu, mimi nipo na watu wangu, mimi nipo na silaha zangu. Siku ya Kiyama Allah jalla fi ula anakwenda kuifunga hii midomo yetu. Alyawma nakhtimu ala afwahihim wa tukallimuna aydihim wa tashhadu arjuluhum bima kanu yaksibun. Allah anasema kwenye surati Yasin aya nambari 65, leo yani siku ya Kiyama, Allah anasema ataifunga midomo ya wanadamu, kisha atakwenda kuizungumzisha mikono ya mwanadamu. Hii mikono ndio itakwenda kututolea ushahidi amama Allah. Lakini pia hii miguu ambayo tunayoitumia tukaenda kufanya mambo ya haram, tukaenda kumuasi Allah jalla fi ula, itakwenda kutoa ushahidi kwa yale ambayo tuliyokuwa maovu tukiyafanya katika dunia hii. Yastantiqu Allahu bihi aljawariha, siku ya Kiyama Allah atakwenda kuvizungumzisha viungo vyetu wanadamu. Ajaba minka wa kunta musbira, na shangaa leo bado ndugu yangu Muislamu umeendelea kusubiri. Kaifa tajtanibita tariqi wadhiha, vipi unajiepusha na kujiweka mbali na njia iliyokuwa wazi, njia ya Allah jalla fi ula. Kaifa takunu hina taqra'u fi ghadin, itakuwaje siku ya Kiyama Allah jalla fi ula amekwenda kukupa kitabu chako, amekwenda kukupa nyaraka zako, anakwambia zisome uangalie ndani ya kitabu chako kuna nini. Sahifatun qad muliat fadaiha, nyaraka, makaratasi ambayo ndani yake imejaa aibu, imejaa fedheha, ni mambo ya kumkosea na kumuasi Allah jalla fi ula. Am kaifa tarda an takuna khasira, vipi mwanadamu unaridhika ukaipate khasara mbele ya Allah? Yauma yafuzu man yakuna rabiha, siku ambayo atakwenda kufaulu yule ambaye atakuwa ni mwenye faida. Nani? Yule ambaye aliweza kuutumia wakati wake vyema, aliweza kuutumia umri wake vyema, aliweza kutumia nguvu zake vyema kwa ajili ya kumfanyia Allah ibada.